Today,
Basi kabla ya ndugu Mgonja kuanza somo lake la jioni ya leo,
let me give you a bit of his CV.
labda tu nitambulishe kidogo wasifu wake.
Brother Mgonja used to be a friend of mine and he is still a friend of mine.
Ndugu Mgonja amekuwa rafiki yangu na bado tu ni rafiki yangu.
Amen. Amen.
We were together at the University of Dar es Salaam long time ago.
Tulikuwa pamoja chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka mingi iliyopita.
And later on we found the two of us working together at the University of Arusha.
Baadaye tukajikuta tukifanya kazi pamoja chuo kikuu cha Arusha.
He's a lecturer at the uni.
Yeye ni mkufunzi chuo kikuu cha Arusha.
He's dealing with those linguistic kind of stuff.
Anashughulika na masuala ya utaalamu wa lugha.
So when you talk of Luha,
Na unapozungumzia kuhusu language,
he is an expert of that.
yeye ni mtaalamu katika hiyo.
He took his time off
Amechukua muda wake
and spent around 2 or 1 year in the US,
akatumia mwaka au zaidi kule Marekani.
and he was dealing with those linguistic kind of activities.
Na alikuwa ameenda kwa ajili ya shughuli za utaalamu wa lugha.
He's married with one wife,
Ni mtu wa mke mmoja
and his wife is called Pretty.
na mkewe anaitwa Pretty.
And now you can understand it. Pretty. Can you translate pretty?
Na sasa mnaweza mkaelewa kwa sababu maana ya Pretty ni mrembo.
So we are lucky that we are with him here today.
Hivyo sisi tunayo bahati kubwa kuwa naye leo hapa.
It's a man who loves God
Ni mtu anayempenda Mungu
and is here actually to break the divine bread before us.
na yuko hapa ili atumegee mkate wa uzima mbele yetu.
Brother Mgonja, this is the Nambala SDA Church.
Ndugu Mgonja, hili ni kanisa la Nambala
Amen.
The good thing is that he has been here before,
Mm-hmm.
na amewahi kuwa hapa huko, sidhani kama amewahi kuwa hapa huko kabla,
but he was not here when we had a bigger congregation like this.
Mm.
lakini hakuwahi kuwa hapa tukiwa kundi kubwa namna hii.
So let me see those who are inviting Brother Mgonja today.
Kwa hiyo niwaone wanaomkaribisha ndugu Mgonja leo.
Brother Mgonja, those are the people who are ready to hear the word of
Amen. Amen. Amen.
Ndugu Mgonja, watu hawa wako tayari kusikia neno la Mungu kutoka kinywani mwako.
the Lord from your lips. So you are welcome, brother.
Amen.
Kwa hivyo karibu sana.
Amen. Brother Majogoro, thank you very much for your kind words.
Brother Majogoro, na kushukuru kwa maneno yako ya ukarimu,
And Elder Nzinya for a wonderful translation. God bless you.
na Brother Nzinya kwa utafsiri mzuri.
I am so delighted to be here once again.
Ninamshukuru Mungu kuwepo hapa leo.
Indeed, this is not my first time at this church.
Ukweli ni kwamba hii sio mara yangu ya kwanza kwenye kanisa hili,
However, it's my first time to be up here.
lakini hii ni siku yangu ya kwanza kuwepo hapa.
Up here on this floor.
Hapa juu hapa kwenye mimbari hii.
And I have been watching you guys. I've been watching on YouTube.
Nimekuwa ninawaona ni huko kwenye mitandao ya jamii.
And I have been astonished by this wonderful creation right here.
Nimeshangazwa sana na uumbaji huu ulioko hapa mbele,
And I've praised the Lord for you.
na ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
Indeed, you guys have set a perfect example.
Ni kweli kwamba ninyi ndugu mmeweka mfano mzuri.
This church, I believe it doesn't have 10 years.
Ili kanisa ninaamini halina miaka 10.
But see, it is praising the Lord.
It's true. Lakini unaona inamtukuza Bwana.
In this region where we are,
Katika maeneo haya tulimo,
a structure, a church, is also an evangelistic tool.
jengo la kanisa na lenyewe ni kitu kinachomtangaza Bwana.
And so, you guys are evangelizing because of this beautiful structure that you've built for the Lord.
Ninyi ndugu zangu mnainjilisha kwa kutumia jengo zuri hili,
And so God bless you.
na Mungu awabariki.
And let me tell you something.
Labda niwaeleze kitu kingine.
You will not be the same.
Hamtakuwa jinsi mlivyo.
Because you've chosen to invest in the Lord,
Unapochukua muda wako kuwekeza kwa Bwana,
He promises that He will fill your storehouse
anaahidi ataijaza store yako,
and you will have no place, you have no room.
na ghala zako zitakuwa hazina mahali palipobaki.
I bring you greetings from my family.
Ninawaletea salamu kutoka kwa familia yangu.
I was supposed to be here with them this evening.
Nilipaswa niwe nao hapa jioni hii,
However, in my church, Maji ya Chai,
lakini kule kanisani kwangu Maji ya Chai
we have many events happening.
kuna jambo kubwa linatokea.
And our group, which I am the chair,
Kundi letu ambalo mimi ni mwenyekiti
is entitled to feed the church tomorrow.
lina wajibu wa kulilisha kanisa kesho.
And I'm not talking about spiritual nourishment. I'm talking about the food.
Siongelei chakula cha kiroho, ninaongelea maana ya menu, vitu.
And so my family is there preparing food for the congregation tomorrow.
Kwa hiyo familia yangu iko kule ikitengeneza chakula kwa ajili ya mkutano wa kesho,
And so they sent me to greet you guys.
na wakaniomba nije niwasalimie.
So before we delve into tonight's sermon,
Kabla hatujaingia kwenye wazo la jioni hii, hebu tuombe.
let us pray. Our loving Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
we thank you because you love us.
tunakushukuru kwa sababu unatupenda.
And we thank you because you've promised us
Tunakushukuru kwa sababu umetuahidi kwamba utatubariki.
that you will bless us. And now we ask that you bless us
Sasa tunakuomba Bwana ukatubariki kupitia neno lako.
through your word. Lord, cover me with your blood
Hebu Bwana ukanifunike kwa damu yako,
so that whatever I speak
kwamba kile chochote nitakachokisema
shall not come from Mgonja,
kisitoke kwangu mimi Mgonja,
but let it come straight from your lips,
lakini kitoke kwenye midomo yako.
and let it change our lives tonight.
Hebu na hiki kikabadilishe maisha yetu leo.
In Jesus' name we pray.
Katika jina lake Yesu tunaomba, amen.
Amen. This evening, our short sermon comes from the book of Malachi.
Jioni hii somo letu linapatikana katika kitabu kile cha Malaki.
You see, this is a common verse that we read every time.
Hili ni fungu tulilolizoea sana.
Every time, we miss that little tithe and offering book, we read this verse.
Mara nyingi tunapokikosa kile kitabu cha sadaka na zaka tunalisoma fungu hili.
And so it is common verse in our ears.
Kwa hiyo ni fungu lililozoeleka katika masikio yetu.
However, every time I read it, every time I read this verse,
Na kila wakati ninapolisoma fungu hili
it comes alive
linakuja kwa uwazi
in a different way, and I get new revelations all the time.
na linakuwa na mafunuo mapya kila wakati.
The Lord says, bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house.
Fungu linasema, leteni zaka kamili harani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
And he says,
Na
bring the whole tithe.
inasema leta zaka kamili.
The whole tithe. You see, when you talk about the whole tithe,
Inapozungumza habari ya zaka kamili,
I am talking about the whole, complete.
inasema kitu kizima.
And in the past, the Israelites were warned not to bring, like offering that is lame, that is weak, that is not very good.
Huko nyuma Waisraeli walikuwa wameonywa wasilete vilema.
And so this verse is encouraging us to bring the whole tithe, the whole tithe.
Kwa hiyo hili fungu linatuhamasisha kuleta vitu kamili.
And I think it is the only verse in the Bible where God asks us to test him, because he says, test me in this.
Nadhani hili ndilo fungu linalo lenye kututaka tumjaribu Mungu. Linasema mkanijaribu.
And you see, And when the Lord says, test me,
Na wakati Bwana anaposema ni jaribu,
he is confident
ana uhakika
that whatever he's saying is true and faithful.
kwamba kila anachokisema ni kweli na amini
And so, when you buy something,
kwamba unaponunua kitu,
let's say I go to a shop and I buy this.
labda nikaenda dukani nikanunua hiki,
The shopkeeper says, I give you a warranty.
Yule mtu wa duka, mtuza duka anasema ninakupatia warranty,
Because he's sure that the product that he has sold you
na ana uhakika kwamba zao analokupatia
is going to last.
kwamba litadumu na kwamba halitampatia aibu.
And he will not be ashamed. And so God knows that when he tells us to try him,
Na kwa hiyo Bwana anajua anapotuambia tumjaribu,
he knows that he will surely bless us.
ana uhakika kwamba atakubariki.
It says, I will throw open the floodgates. I will throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessings that there will be no room enough to store it.
Sema kwamba mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha.
You know, there's a problem with this translation, my brother.
Ninaambiwa kwamba kuna shida kwenye utafsiri wa hii.
Because the Lord says, I'll open the floodgates.
Anasema nitafungua madirisha ya gharika.
Not windows, gates. And by gates, we are talking about big doors, huge.
Anasema mafuriko kupitia mageti.
Exactly.
Anasema hiyo ndio yenyewe.
So the Swahili translation has not done justice to this verse.
Kwa hiyo anasema tafsiri ya Kiswahili haijaleta haki kwa fungu hili.
Because the Lord says, I'll open the floodgates. And you know,
Anasema mageti ya mafuriko yatafunguliwa.
yes, and my Lord is faithful. When he says he'll open the floodgates, you can imagine when it rains heavily,
Unaweza ukachukua mfano wa mvua imemwagika kweli kweli.
heavy rain, and when the floods are passing by, nothing can stop the floods.
Wakati mafuriko yanakuja kwa mvua hiyo, hakuna geti linaweza likazuia.
So, this building, you see it's very strong, very fortified, right?
Mnaliona hili jengo kwamba limewekwa imara,
But when the floods pass,
lakini mafuriko yanapopita,
the foundations will be shaken.
misingi itatikiswa,
And immediately the building will go crumbling down.
na unaweza ukaliona jengo likienda chini.
That is floods.
Hayo ni mafuriko.
And so the Lord says, I will open the floodgates of heaven
Anasema nitafungua malango ya gharika kutoka mbinguni
and pour out so much blessings
na nikamimina mibaraka mingi,
that there will be no room to store it.
na kwamba hakutakuwa na hala za kutunza hii.
So you imagine if the Lord says he will open the floodgates of heaven,
Na kwamba mnaweza mkapata picha sasa kwamba Mungu akifungua malango ya gharika kutoka mbinguni,
there will be no room.
hakutakuwa na chumba.
Allow me to say this.
Hebu niruhusu niseme hili.
You people have tested the Lord.
Nyinyi watu mmekwisha kumjaribu Bwana.
You see, this structure,
Mnaona hili jengo,
this is an example of just a small segment of God's flood.
hiki ni kipande kidogo cha mpango mzima wa Bwana.
No. I'm talking about floods.
Hiki ni kipande cha mpango mzima wa gharika.
Exactly, yes. So you guys have tested, you've seen. There's a song that says, Onjeni muone Bwana yu mwema.
Iko hiyo nyimbo inasema onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema.
So, test and see that the Lord is good.
Hebu onjeni muone Bwana alivyo mwema.
So when you guys dare to start this structure,
Ninyi watu mlipothubutu kulijenga hili jengo,
God opened the floods.
Mungu alifungua Mageti ya mafuriko.
Let me tell you, there are many churches I know
Ngoja niwaambie, yako makanisa mengi ninayajua
that have been planning to build.
ambayo yamekuwa yakipanga kujenga.
Centuries have passed and they are still in planning.
Karne zimepita na bado wanapanga.
And you guys are worshiping in this beautiful structure
Lakini ninyi sasa mwabudu katika jengo zuri
in less than 10 years.
chini ya miaka 10.
Isn't this an example of floods?
Hivi hamwezi kuona hii ndio mifano ya mafuriko?
And so, my brothers and sisters,
Ndugu zangu na dada, ngoja niwaambie,
let me tell you, the Lord says, I will prevent a pest from devouring your crops.
nitamzuia yeye alaye kuharibu mazao yenu.
I love the Swahili translation in this.
Ninapenda ile utafsiri wa Kiswahili katika hili.
I will prevent the devourer.
Nitamzuia yeye alaye.
You know, there are many devourers in our lives.
Wako alaye wengi katika maisha yetu.
Sometimes you get your salary, for those who are working.
Wakati mwingine unapata mshahara wewe yule unayefanya kazi.
Immediately, the money comes into your bank.
Wakati pesa tu inapoingia kwa benki,
You realize your child is sick
unagundua kwamba mtoto wako anaumwa na kwamba nyumba tena inavuja.
and the house is leaking. And the aunt in the village has swallowed an razor blade.
Anaambiwa kwamba na shangazi yako amemeza wembe
And you are supposed to give money.
na unapaswa utoe fedha,
And so that this aunt will be taken to the hospital.
au unaambiwa upeleke hiyo maneno hospitali.
And so before you know, the money is gone.
Kabla pesa haijajipangilia.
A certain comedian said once,
Yuko mchekeshaji mmoja aliwahi kusema wakati fulani,
he says, you know, the moment I receive my salary,
kipindi tu ninapopata mshahara wangu,
I take a selfie. I take all the money and then I take a picture with my money.
basi ninachukua ile pesa yangu yote ninajipiga picha ile ya selfie,
Just to remind me that I received it.
ili tu kujikumbusha kwamba nilipokea ile pesa.
Because usually,
Kwa kuwa kawaida baada ya siku 4 pesa imeenda.
after 4 days, it is not there. And so this guy says,
Na kwa hiyo huyu bwana
I have to make sure I take a photo
anasema ninaanza, ninachukua ile pesa, nachukua picha,
to remind me that I did receive it, because sometimes
ninapiga ile selfie ili kujikumbusha
I ask myself, did I really receive myself? Have I been working for free?
kwamba anajiuliza wakati mwingine kwamba hivi kweli nilipokea mshahara?
And now that is the secret of the devourer.
Hiyo ndiyo siri ya yeye alaye.
So the Lord says, I will rebuke the devourer
Bwana anasema kwamba nitamkemea yeye alaye
so that your money will last.
ili kwamba pesa yako idumu.
My dear friends,
Marafiki zangu,
God has a very strong message for us in Malachi.
Bwana analo jambo zito katika kitabu cha Malaki.
And he's reminding us of the promises that he has for all of us.
Anatukumbusha ahadi aliyo nayo kwetu sote.
He promises to provide for us.
Anaahidi kutupatia matokeo kwa hili,
But he also promises to protect us.
na pia anaahidi kutulinda.
And so it pays.
Ana kwa kweli inalipa.
It pays to tithe.
Inalipa tunapotoa zaka,
But it pays to offer.
na inatia moyo tunapotoa matoleo.
You see, tithe is the Lord's. That's what the Bible says.
Anasema kwamba zaka ni kwa ajili ya Bwana.
If you go back to verse 8 of the same Malachi, it says,
Ukienda katika fungu la 8 la kitabu hicho cha Malaki 3,
will a man rob God?
hivi mwanadamu atamwibia Mungu?
See, that's what you ask yourself. Can a man really rob God?
Hicho ndicho tunapaswa kujiuliza, hivi kweli mwanadamu anaweza kumwibia Mungu?
Is it possible?
Hivi inawezekana?
And God himself says, yes.
Bwana anasema ni kweli
You are robbing me through tithe.
kwamba ninyi mwaniibia kupitia zaka.
So when we don't give tithe,
Na kwa hiyo tusipotoa zaka
we are stealing from God.
tunamwibia mzee.
And remember,
Nakumbuka
in verse 10, he says, I will open the floodgates of heaven.
kwenye fungu la 10 nasema nitafungua malango ya mbinguni.
And so, think about this.
Na hivyo fikiria juu ya hili.
This is a man who is in charge of floods.
Huyu ndiye mmiliki wa mafuriko,
And these floods can come in a negative or positive way.
na kwamba haya mafuriko yanaweza kuja njia chanya ama hasi,
And we are robbing him.
na sisi eti tunamuibia.
That is scary.
Inaogofya.
And so, this evening,
Na kwa hiyo jioni hii
our safety lies in being faithful.
usalama wetu uko katika kuwa waaminifu,
To offer and to give tithe
kutoa zaka na sadaka,
because we will be protected
na kwamba kwa kufanya hivyo tutakuwa na ulinzi
and we will be blessed.
na kwamba tutabarikiwa.
If you imagine, if the Lord removes his protection from our lives just for 1 second,
Hebu lichukue hili kwamba Bwana akitoa ulinzi wake kwa sekunde moja,
will we be safe?
hivi kweli utakuwa salama?
Are we going to be safe?
Hivi tutakuwa salama?
No, not at all.
Hakuna, hakuna kwa kweli.
Our lives are in his hands.
Maisha yetu yako mikononi mwake.
Our bodies are made in such a delicate way
Miili yetu imeumbwa katika sura, katika mfumo mwepesi kiasi
that something very tiny,
kwamba kuna kakitu kadogo sana
if it touches a wrong place,
akigusa hako
we're gone, we're gone.
tumeondoka.
And so the Lord is protecting us. And let's not just think that we are here, we are safe, we are fine on our own. We are fine because God is in control.
Mchukue tu picha kwamba Bwana anatulinda. Tunapokuwa tuna afya na tunaendelea vizuri, jua Bwana anatawala.
Let me share with you my personal story
Hebu ngoja niwape kisa changu mimi mwenyewe.
this week.
Wiki hii
I was driving along the Njiro Road,
nilikuwa nikiendesha kupita hiyo njia ya Njiro
right before Total Care Hospital.
kabla sijafika pale Totokea hospitali.
Now, you remember there's a corner there turning, and so if you are driving down and another person is coming up, you cannot see each other.
Sasa pale kuna kona, wakati unaendesha na mwingine anakuja kutoka upande wa pili, hamwezi kuonana.
Now, so I was minding my business, I'm driving very safely.
Nilikuwa nikijali mambo yangu, ninaendesha kwa usalama.
All of a sudden, a car came in front of me very fast.
Ghafla tu gari ikaja mbele yangu kwa kasi kubwa.
In a flash of a moment, I panicked.
Fumba kufumbua, nikapoteza akili yangu vizuri.
Nilitaharuki.
Ulitaharuki. Nilingwa huyo.
So, I didn't know what happened, but I am carrying my wife and we are going to pick our children from school.
Sikujua ni nini kilitokea. Nilikuwa nina mke wangu na tulikuwa tunakwenda kuwachukua watoto shuleni.
So that car, which was almost going to collide with me head on,
Sasa ile gari ambayo ilikuwa inakuja sasa kugongana na mimi uso kwa uso,
swift and turned towards, there's a little hill down there leading to TBC offices.
ikatoka kwenye njia yangu ikaelekea upande huu wa nani wa majengo ya TBC.
Yeah, TBC, yes. And so it went down, and then I almost stopped, but I didn't stop.
Ikaenda chini.
I don't know what happened. And then immediately, I was asking my wife, what just happened? What just happened? And she's like, I think God has protected us.
Nikawa kama ninasimama lakini sikusimama. Halafu nikamuuliza mke wangu nini kimetokea? Na mke wangu akasema nadhani Bwana ametuokoa.
And that is indeed what happened.
Na hiki ndicho hasa kilichotokea.
I noticed, and this is a miracle, I'm telling you, I don't know how it happened, but I realized the gear lever had switched to neutral.
Na ili nilikuwa pia sijalisema, kumbe mkono uliisha sukuma ile nania ile gia ikawa imeenda neutral.
And so, because I noticed instead of reducing the speed, I was stepping on the gas.
Nikagundua pia kwamba badala ya kupunguza spidi nilikuwa ninaendelea kukanyaga mafuta.
And so I heard this vroom, and I'm not, the car is not moving fast. And then I realized the gear is on neutral. I don't know how I did it.
Nikawa nasukuma ili niendelee, gari inaenda polepole, halafu nikacheki hapa ninaona gia tayari iko neutral.
And then I just thanked the Lord that at that moment it was Him. He protected me. I was out of control.
Kufikia hapo nilikuwa sina namna ya kuhimili hali, nikamshukuru Mungu kwamba amefanya kazi yake.
So my friends,
Kwa hiyo marafiki zangu,
our God protects us.
Bwana anatulinda.
Without His protection,
Bila ulinzi wake
there is nothing we can do.
hakuna chochote tunachoweza kufanya.
Our lives are surrounded by so many dangers.
Maisha yetu yamezungukwa na hatari nyingi.
And our safety lies only in clinging unto the Lord.
Usalama wetu uko katika kumng'ang'ania Bwana.
Sometimes
Wakati mwingine
we might be stingy
tunaweza tukawa bahili.
and say, I'll keep this money
Nikasema, unasema nitahifadhi hizi pesa,
so that it helps me accomplish this project or that project.
zitanisaidia kukamilisha mradi fulani au mradi ule.
But
Lakini
if our lives are not in line with the Lord,
maisha yetu yasipokuwa kwenye mstari mmoja na Bwana,
we may not even live to see the fruits of the money we're keeping.
tunaweza tukajikuta hata hatupati nafasi ya kuona yale tunayowekeza kwayo.
And so the safety here
Na kwa hiyo usalama hapa
is to give.
ni kutoa.
You know, a friend of mine shared this.
Unajua rafiki yangu mmoja aliwahi nipatia hiki.
He says,
Anasema
when you tithe and when you offer,
wakati unapotoa zaka na unapotoa sadaka,
you are creating partnership with God.
unafanya ubia na Mungu.
And so the money that from which you have tithed
Ile fedha ambayo umetoa zaka
belongs to you and God.
ni pesa ya wabia wawili.
And so God protects it with envy. God protects it with jealousy.
Kwa hiyo Bwana anailinda ile kwa wivu,
Because it belongs to the both of you.
kwa sababu ni yenu wote.
And so I learned something there.
Nikagundua kitu hapa
It is biblical. It comes from Malachi.
kwamba hii iko kwenye Biblia na inapatikana hapo kwenye
Because the Lord says, I will prevent the devourer.
Bwana anasema katika Malaki, nitamzuia yeye alaye.
And so the money that you have tithed accordingly,
Kwa hiyo fedha ile uliyoitoa kwa ukarimu, Amini Bwana anaitunza.
God keeps it. No matter how little it is,
Haijalishi ni kidogo kiasi gani, itatosheleza.
it is going to be enough. And you will find the month comes and another one and another one, and you know you're fine as if you are getting a very high salary.
Na unakuta kwamba mambo yako yanakwenda tu mswano, mwezi huu unaisha vizuri, mwezi unaofuata vivyo.
And you know, you look at other people who are not tithing and offering,
Na unawaangalia watu wengine ambao hawatoi zaka na sadaka,
they receive a lot of money,
wanapata pesa nyingi, wana furaha,
but they're not happy.
They are not happy at all.
Lakini hawana furaha kabisa.
All the time they are complaining about debts, this problem, that problem.
Kila wakati wanazungumza habari ya madeni, hili na lile.
They are not happy because they have not pleased the Lord.
Hawana furaha kwa sababu hawajamtafadhalisha Bwana.
But when we please the Lord,
Tunapompendezeshea Bwana,
one gift that we receive is the gift of joy
moja ya zawadi anayotupatia ni zawadi ya furaha
and contentment.
na kuridhika.
There is nothing good in this world than contentment.
Hakuna kitu kizuri katika dunia hii kama kuridhika.
You are just happy.
Unakuwa na furaha,
And you'll not have stress
huna msongo,
because you know the Lord is in charge.
kwa sababu unajua Bwana yani anatawala.
And so whenever you lack,
Muda wote unapopungukiwa unaomba,
you ask. Because he says, ask and it shall be given to you.
na Bwana anasema omba na utapewa.
He says, knock and the door shall be opened unto you.
Anaambiwa gonga mlango utapewa.
And so, my friends, this evening I invite you to create this partnership with God.
Na kwa hiyo ndugu zangu, jioni hii ninaomba tutengeneze ubia huu na Bwana.
As we usher the Sabbath,
Wakati tunapoikaribisha Sabato,
let us plan to be faithful
hebu tupange kuwa waaminifu na tumuombe Bwana
and ask God to take away this spirit of selfishness
aiondoe hii roho ya ubinafsi,
and ask Him to help us have faith in Him.
na tumuombe atusaidie kuwa na imani katika yeye.
You see, most of the time we become stingy
Unajua wakati mwingine tunakuwa bahiri,
because we believe that we can solve problems on our own.
tunaamini kwamba tunaweza kutatua matatizo sisi kwa wenyewe,
We want to believe that our money is enough.
na wakati mwingine tunaamini pesa yetu inatosheleza,
And we forget
lakini tunasahau
the Lord has just prevented the devourer.
kwamba Bwana amemzuia yeye alaye,
So when He allows the devourer,
na anapomruhusu yeye alaye,
before long you realize you have nothing.
kabla hujajua umekuwa mhitaji.
And so if we plan not to be needy,
Ili na kama tunataka kupanga kutokuwa wahitaji,
we need to learn to offer.
tunapaswa kujifunza kutoa,
And God will bless us.
na Mungu atatubariki.
This evening, I want to pray.
Jioni hii napenda kuomba
I want to pray for myself,
kwa ajili yangu, na pia ninapenda kuomba kwa ajili yako,
but I want to pray for you so that God will continue to give us the spirit of giving,
ili kwamba Bwana atupatie roho ya kutoa,
the spirit of trusting and believing in Him,
roho ya kuamini na kuendelea kumtegemea,
so that whatever we get, no matter how little it is,
ili kwamba chochote kile tunachokipata hata kama ni kidogo kiasi gani, tunamfanya yeye kuwa wa kwanza.
we put Him first. And when we put Him first,
Na tunapomfanya kuwa wa kwanza, na yeye anatufanya kuwa wa kwanza.
He also put us first. How many of you would like to say,
Ni wangapi jioni ya leo wanataka kusema,
Lord, I want to be faithful.
Bwana, mimi ninahitaji kuwa mwaminifu, nifanye kuwa mwaminifu?
Make me faithful? Why don't you stand as we pray?
Hebu kwa nini usisimame tunapofanya maombi?
Let us pray.
Hebu tuombe.
Loving Heavenly Father,
Baba yetu mpendwa wa mbinguni,
thank you so much for speaking to us this evening.
tunakushukuru kuzungumza nasi jioni hii.
I want to thank you very much
Tunakushukuru kwa namna ya pekee
that you've taught us to be faithful in giving and offering.
umetufundisha kuwa waaminifu katika kutoa zaka na sadaka.
And so, Lord, we ask that you may help us,
Na kwa hiyo Bwana, tunakuomba kwamba utusaidie
that we may not accept the deceptions of the devil,
ili kwamba tuzipinge hila za shetani,
that we may cast away all the fears,
Kwamba uweze kuzifukuzia mbali hofu,
so that we may not be scared to give and to offer.
ili kwamba tusiwe na tashwishwi na woga kukutolea.
Oh Lord, I pray for your children
Naomba Bwana kwa ajili ya waja wako hawa,
that you may open the floodgates of heaven as you promised, Lord.
kwamba ufungue malango yale ya mafuriko ya mbinguni.
For those who are students, bless them with academic excellence.
Kwa wale ambao ni wanafunzi, wabariki kwa namna ya pekee kwa ubora wa elimu.
And for those who are working, bless them with abundance.
Na wale wanaofanya kazi wabariki kwa wingi mifukoni mwao.
And for those who are farming, Lord, bless the farms and prevent the crops from dropping the fruits before the season.
Kwa wale ambao ni wakulima, Mungu wetu, hebu kalinde mazao yao yasipukutishe hadi muda wa majira unapofika.
And when all is said and done,
Wakati Bwana haya yote akiwa yamefanyika na kukamilishwa,
prepare us for your soon coming.
tuandae kwa ajili ya ujio wako unaokuja karibuni.
Help us enjoy this beautiful Sabbath.
Hebu tusaidie kuifurahia Sabato iliyoko mbele yetu, kwa sababu tunaomba kwa jina lake Yesu.
For we pray in Jesus' name. Amen.
Amen.
God bless you, Nambala people.
Basi Mungu awabariki watu wa Nambala.
Let me just close with a story.
Labda nifunge kwa hadithi fulani.
This brother here remembers
Au huyu ndugu aliyeko hapa anakumbuka
when we were at the University of Dar es Salaam,
wakati tulipokuwa kule chuo kikuu cha Dar es Salaam,
Sabbath was precious.
Sabato ilikuwa ni kipindi kizuri,
Precious.
ni muda wa thamani kweli kweli.
Throughout the week, we've been tormented, shaken, beaten.
Wiki nzima tumesukwasukwa, tumepigwa pigwa
In every aspect you can imagine.
katika kila nyanja ya maisha, unaweza ukaliangalia hilo.
And then we come to a night where we're not thinking about studies, we're not thinking about tests.
Sasa yaja siku ambapo sasa ni utulivu tu na hauwazi juu ya masomo.
And so, my friends,
Na kwa hiyo ndugu zangu,
if we choose to be faithful to work for 6 days,
mkichagua kuwa waaminifu kufanya kazi kwa siku 6,
the Sabbath is a delight.
Sabato inakuwa kitu cha kufurahisha sana.
So, my brothers and sisters,
Ndugu zangu na dada,
enjoy the Sabbath delight.
furahieni Sabato kwa uzuri wake.
And God bless you.
Na Mungu awabariki.